Habari, hii ni Twiga Soft Agency Afya Tip. Ni channel ambayo inakupa fursa ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo tutakwenda kutazama ugonjwa unaojulikana kwa jina la bawasiri. Tutajifunza madhara ya ugonjwa huu, lakini pia chanzo, lakini pia dalili za ugonjwa huu. Ungana nami mpaka mwisho upate mafunzo haya, lakini kama ni mgeni nikuombe basi usisahau kubonyeza button ya subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi panajitokeza. Lakini pia kama utakuwa na maoni yoyote, swali lolote, usisahau kudondosha comment yako kwenye comment section hapo. Karibu sana. Bawasiri ni hali inayosababishwa na uvimbe wa mishipa ya damu inayozunguka eneo la njia ya haja kubwa. Ugonjwa huu huwapata watoto lakini pia hata wazima. Ugonjwa huu usipotibiwa na kuchukuliwa hatua unaweza kuleta madhara kadha wa kadha katika mwili wa binadamu. Sasa kabla ya kutazama madhara ambayo yanaweza kusababishwa na ugonjwa huu, ningependa kwanza tuweze kujifunza kuhusiana na chanzo cha ugonjwa huu wa bawasiri. Bawasiri husababishwa na changamoto mbalimbali za kiafya kama vile: namba 1, uzito au unene uliopitiliza, kufanya mapenzi kinyume na maumbile, kukosa haja kubwa au kupata choo kigumu kwa muda mrefu, kukaa chini kwa kipindi kirefu, kutumia vyoo vya kukaa, kuharisha kwa muda mrefu, ukosefu wa nyuzinyuzi au fibers kwenye mlo wa siku, ujauzito, kujizuia kwenda haja kubwa kwa wakati, lakini pia utu uzima. Kama ilivyo magonjwa mengine, lakini pia bawasiri unaweza kuwa na dalili zake. Dalili za bawasiri ni pamoja na: namba 1, mwasho wa sehemu za haja kubwa, maumivu wakati wa kujisaidia haja kubwa, uvimbe.